Kuishi na mtawala,
For you to live with a ruler,
hakikisha unakuwa mwaminifu.
be sure that you are faithful.
Na wengine muko hapa,
And some people are here.
haya maneno ni ya kinabii.
This word is for prophecy.
Wewe sio mwaminifu,
If you are unfaithful,
unamsaliti mwenzako.
you are destroying your friends.
Ni kweli watu wengine hawajui,
There are some people that don't know,
lakini mbingu zinajua
but heaven knows
ya kwamba umeleta maumivu kwa mwenzako.
that you brought pain to your friend.
Kuna wamama wamebaki na waume zao kwa sababu ya watoto.
There are some men and women, they are together because of their kids.
Kuna wababa bado wanaendelea na wake zao kwa sababu ya watoto.
Their fathers, they live with their wives because they take about kids.
Ndio maana kuna tutoto tunakula makofi, lakini ni ya wazazi wao.
That is why there are some kids, they have been beaten, but the big issue is from the father.
Kapoto kanapigwa anasema baba yako anisumbue, halafu na wewe unisumbue.
They beat the child and said that you are trouble making me as your father.
Kwa hiyo hasira zinaishia kwa watoto
So all the anger goes to the kids
kwa sababu ya mtu ambaye sio mwaminifu.
because of someone who is unfaithful.
Unaishi na mtawala na mmiliki
You are living with a ruler and a dominator
ambaye asingependa kuona tena kuna mwenzake na anasalitiwa.
who doesn't want to see someone to be destroyed.
Na wengine mnasema mchungaji, mimi sina mume, sina mume.
Someone can say that, oh, pastor, I don't have a wife, a husband.
Si uolewe sasa?
So you need to get married. Yes, amen.
We unasema kuolewa ni utumwa.
You say that, oh, to be married is to be under slave.
Sasa wako wenzako wameukubali ule utumwa, wameolewa.
Your friend accepted that slaveness, so they are married.
Waachie waume zao, waachie waenjoy ndoa zao,
Leave their husband alone. Let them enjoy their marriage.
na wewe tafuta wa kwako,
Go look for your husband.
lakini sio kuleta maumivu kwenye mioyo ya wenzenu.
Don't bring pain to the family of your friends.
Na ninakuonya binti ambaye bado hujaolewa,
I'm warning you, girl, that you're not married yet.
acha kuwa karibu na waume za watu.
Don't be closer with someone's husband.
Kusali pamoja sio tiketi ya kuwa karibu naye.
To live together, to pray together, not the ticket for you to be closer.
Tutakuwa karibu tunapoimba,
We'll be closer when we sing.
lakini tukimaliza kuimba distance.
But after singing, with distance, please.
Weka distance na mume wa mtu.
There must be a distance with someone's husband.
Sio huyu tunatoka wote Kongo.
Don't say that we are coming all over in Congo.
Kutoka Kongo hilo sio tiketi.
From to live, to click out, to come from Congo is not the ticket.
Msalimie kwa mbali.
Just greet by a distance.
Huyo ni mume wa mtu.
He is someone's husband.
Na wewe tafuta wa kwako.
Go and look for your husband.
Najua nikisema hivi mnachukia.
I know when I speak this, you get mad.
Wengine wanasema nilitaka nikupe ya njiani sikupi.
They say that I would like to give you an offering, I will not give to you.
Ni sawa, kaa nayo.
It's okay. Keep your money. Hallelujah. Thank you, Jesus. Haya ni mambo.
Amen.
Amen.
Usaliti
Destroyer is very bad.
ni mbaya. Na unajua ukikimbia kimbia na waume za watu
When you are going closer to the people's husbands,
unajicheleweshea kupata wa kwako.
you are delaying yourself to get your own husband.
Maana Mungu anakuangalia anaona kama aliolewa huyu,
Because God is looking at you, say, are you married?
kumbe unadandia waume za watu.
So you are trying to ride on some people's husbands.
Usitumie kichwa kibovu cha huyo mume wa mtu
Don't use the husband's broken mind to hurt the wife.
kumtesa mke wake. Amen.
Amen.
Ukiona anakuja kukusemesha,
When they come to speak to you,
mwambie wewe tayari application ili tayari.
tell them that, oh, your application is denied, is cancelled.
Mwambie kama mimi sijakataa, ila nikaombe ruhusa kwa dada.
I'm not saying, I'm not refusing, but let me go ask permission to my wife.
Nikamuulize mke wako kwamba mume wako ananitaka. Unasemaje dada?
Let me go to take with your husband if your wife loves me.
Uone kama taendelea.
Your husband loves me. What do you say?
Wakati
So let's see if they're going to go okay.
mwingine mnawalea hawa wanaume wenye vichwa vibovu.
Sometimes you are taking care about the husband which are broken-minded.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Nimalize kwa kuwaonya vijana ambao hamjaoa.
I'm finishing warning the boys that are not married yet.
Acha kucheza na hisia za mabinti.
Don't joke with women's mindset.
Huwezi ukawa kijana mmoja kila binti unampromise nitakuoa.
You can't be only as one boy and promising to all girls, I will marry you.
Huyu nitakuoa. Unaenda huyu nitakuoa.
I will marry you.
Na inawezekana hata hapa kwenye kongamano ushawaahidi watano.
You go to the one, you say, I will marry you. Now, even if this is a crusade, you have already spoken with 5 of them already, promising them you're going to marry them.
Sasa we unataka kuwa mfalme wa Mswati?
So you will be a king of Muswati. How many do you want to have?
Kama kweli kuna binti unampenda,
If really you have a girl that you love,
huyo huyo ndiye mpeleke kwa mchungaji
yeah, the same girl, take her to the pastors.
awaombee.
So he can pray to you.
Ndio maana niwaambia mabinti, msikubali uchumba wa kisirisiri kama uchawi.
That is why I told the ladies, do not accept any secret relationship as witchcraft.
No, yani kijana akisema nimekupenda,
If a boy tells you that I love you, say, oh, pray the name of Jesus.
mwambie jina la Bwana libarikiwe. Twende kwa mchungaji akatuombee.
Let's go to the pastor so he can pray for us.
Alafu tumwambie mchungaji tangaza na kanisani kabisa,
And I need the pastor to announce all the church that
ili kama kuna watu walikuwa namfuatilia
if there are some people that are trying to follow him, so they need to know that the application is already taken.
wajue application tayari. Sasa kuliko wewe mnafanya siri siri tu.
Instead of having a secret relationship,
Mwanaume wakati mwingine, ingawa sio wa huku Marekani, wale wa kule Afrika, kuna vijana ni kama mamba
you know, back home, not in America, but back home there's some men, they're like crocodiles.
ambao anakuwa mpole,
They are really humble.
anasema I love you,
They're going to say, I love you.
nataka nikuoe.
I want to marry you.
Unamwambia sasa, si nyumbani wajue, hapana, tuwe pole pole.
You're going to say that I want to let the family know, so, oh, just let us be just in a secret relationship.
Tuwe pole pole kitu gani?
Why do you want to be in a secret relationship?
Ndoa ni kitu cha wazi.
No, marriage is a public sake.
Sasa kuna mabinti mmeumizwa
So there is a lot of ladies that they are already have pain
na mmeumizwa kwa ujinga wenu.
because the pain is brought by your stupidity.
Mtu anakuambia anataka mje muoane,
If someone tells you that he wants to marry you,
hamjafika mbali, anataka mkapumzike hoteli.
so before you to be in a relationship, he tells you to go to the hotel.
Ina maana kule hoteli ndio yuko mchungaji.
So in the hotel, there the pastor is at the hotel.
Binti unajidhaizisha, unasema nikimkatalia ataniacha.
So you, as a lady, you say, oh, if I say no, she's going to leave me. She will not continue with me in the relationship.
Anakuchezea we.
She just mess with you all the time.
Alafu mwisho unasema Bwana ameniambia wewe sio wa kwangu.
And at the end, she's going to tell you, God spoke to me, you are not my chosen. You are not my best, the chosen one.
Unaanza kusema ameniumiza.
Now you still complain that, oh, I'm feeling bad right now. I'm in pain.
Umejiumiza mwenyewe na umaraya wako.
No, you hurt yourself because of your prostitutes.
We umeokoka.
You are served.
Ishi maisha ya uaminifu.
Live a faithful life.
Uwe binti ambaye umejipackage.
Be a girl who are very well equipped.
Umewahi kwenda kwenye hayo maduka makubwa hayo yale mamo?
Have you tried to go to the mall?
Uliwahi kuona mtu anaonja matunda mle
Have you tried to see somebody try to test the fruit?
kwa ambaye hayajakaa muda mrefu?
That's all. These fruits are not been here for a long time.
Hii soda vipi ina sukari?
And open the soda or Walmart, to go to Walmart or somewhere to open the soda and the testing there.
Mule wamekwambia kila kitu kiko sawa,
Everything there, they say everything here is okay.
chukua ukale nyumbani.
Take it and go eat at home.
Na wewe binti usijifanye uko kwenye mamo.
You girl, take it like you are at the market.
Mtu anayekuhitaji akuchukua aje kwa mchungaji te, alafu ndio unaenda naye.
Then if you need, let him take you, go to the pastors and go home.
Siku hizi ndoa kufunga zimeanza kukosekana.
Now we don't have again marriages and wedding in the house.
Tunashangaa tu watu wameshikana mkono.
You're going to just see, oh, there are two people already together.
Unaambia vipi?
They say, what happened?
Tayari.
Oh, already, he is my wife. Already, we did it.
Haleluya.
Amen.
Kwa vijana mtutunzie ushuhuda
So young boys, we need you to keep testimony.
ili makanisa yetu yawe na ushuhuda.
So our churches can have a good testimony.
Mmechoka?
Are you tired? No.
Let us continue.
Niongeze dakika ngapi? 10.
25. Masaa mawili leo tumepewa. Leo ndio siku ya mwisho baba. Heri mwisho.
Hayo masaa mawili yalishapita zamani.
Imeandikwa hiyo. Na nusu basi baba.
Haya, ngoja niongeze dakika chache kidogo.
Okay, let us continue some minutes.
Hawa viumbe hawa
Those
moyoni wanakuambia na we tumia busara.
they say deeply that you need to be wise.
Jambo la tatu
The third thing.
tumesema, la kwanza punguza malalamiko na manunguniko.
The first one we said that reduce the complaining and the blaming, the accusation.
Alafu la pili tumesema punguza nani, usio punguza, acha usaliti.
And the second we said that you need to be faithful.
Yaani uwe mwaminifu.
So you need to be faithful. Don't be unfaithful man or woman.
Na jambo la tatu ndo tumalizie hapo, kwa sababu nikimaliza yote mwakani sitaalikwa.
Because if I finish all of it, next month, next year will not invite me.
Wanasema paka mwenye akili hamalizi panya nyumbani.
They say a cat who have a good brain does not eat all the rats in the house.
Anaacha mmoja wa mbegu.
It just leave one for the seed.
Kwa hiyo pointi zingine zikibaki ndio chameni ataniita tena.
The chairman going to call me when all the points are left here.
Jambo la tatu, ili uweze kuishi vizuri na mtawala na mmiliki,
The third point is that for you to live better with the conqueror and the rulers,
hakikisha unaishi maisha ya uwazi.
so you need to be open.
Moja ya vitu ambavyo vimesumbua familia nyingi,
So one of the things that the families are in trouble,
watu wengi wanafichana vitu.
the people are not open.
Umewahi kuona mtu anajenga nyumba Afrika, mwenzake hana habari?
Someone can build a house back home in Africa without telling the partner.
Alafu watu watakunyima pesa, sio information.
And some people going to not do not give you money, but not information.
Watakutaarifu tu.
They will tell you the truth.
Utasikia wameanza kumpongeza mwenzako, hongera, nyumba mliojenga ni kubwa.
They start congratulate your friend that, oh, congratulations, you have a big house.
Alafu na unasema nyumba, anasema
You're going to say, what, a house?
si hii mnayojenga huko.
Yes. Yes, there is an house that you are building here.
Kumbe hata kama unajenga kwa salari yako,
Even if you are building a house in Africa with your own money,
unaona shida gani kumshirikisha mwenzako?
what is the big problem that if you tell your friends, your neighbor?
Unaona shida gani kushirikisha familia wenzako wajue?
What is the big issue if you tell your partner or your family members?
Alafu wengine
And there's some of them,
anajenga upande wao, upande wa mwenzake hakuna kitu.
they build a house on their side, on the other side, they don't want to do anything.
Balansi mizani.
You have to balance your scales.
Ukijenga nyumba upande huu na upande huu nako kujenge.
If you build a house on this side, try to remember on this side as well.
Ukiwanunulia gari wa upande huu na huku nako, hata kama gari kadogo lakini kanukawepo.
If you buy a car on this side, remember to buy even if a small car on this side as well.
Hamwezi kujua Mungu aliwaleta huku ili kwa ajili ya wengine pia.
You may not know God has brought you here so that you can help other people there.
Kwa hiyo usipendelee.
Do not be selfish.
Yaani unapendelea wazazi wako, wazazi wa mwenzako wapambane na hali nao.
You just only focusing on one side and you forget to focus with another side.
Balance your mizani.
So you have to balance your scales.
Kwa hiyo hiyo itakusaidia.
So that will help you.
Kuna watu wanafanya vitu kisiri siri.
There are some people, they do things in a secret way.
Yaani wanafungua miradi mahali mwenzake ajui.
They open the project back home in Africa without telling the partner.
Alafu kwa unafiki unasema tuko mwili mmoja.
And
Si mmesikia? Lakini
because of hypocrisy, they say that we are one body.
wakati huo kila mmoja anajifanyia mambo yake.
And at that time, everybody is doing his one by whatever he do.
Muulize jirani yako,
Ask your neighbor.
mwenzako anajua una kiasi gani cha hela,
Do you know how much your friend has money?
au kila mtu apambane na hela zake?
Or someone, do you have a different account?
Muulize jirani yako,
Ask your neighbor.
Mwenzako anajua password ya nani yako ile zile namba zile,
Does he know the password of your bank account?
kiasi kwamba anaweza akachukua kadi akaenda kununua vyakula.
Does he know the account, the pin of your ATM card?
Alafu mnatudanganya mko mwili mmoja kweli?
And you lie that you are one body.
Hapana, nyie ni wapangaji wawili,
No, that is, you rent in the same house.
mnaishi kama wapangaji.
You just live as the people have rented the house.
Kwa hiyo uwe na uwazi,
So I want you to be open.
washirikishe wenzako pale kwenye familia vitu navyovifanya ambavyo havina shida.
Try to tell other people in the family that will be okay, that will not bring any problem.
Amen. Ili tunaelewana?
Are we together? Amen.
Miradi yote tunayofanya Afrika mwenzako anaijua
All the project that you are doing back home in Africa, did you tell your partner?
au ni kisirisiri tu?
Or you are doing all the project in a secret way?
Hebu niambie, siku atakapojua ndoa yenu itakaeje?
So can you imagine what if he knows or she knows? How will be your marriage?
Hebu soma body language ya jirani yako.
Just look at the body language of your neighbor.
Vipi, hakuna siri na wenzake?
Look at him. Is there any secret with the friends?
Unavyomuona macho yanasemaje?
Just look up on the eyes. Is there any body language you are seeing there?
Wazi.
You need to be open.
Amen.
Amen.
Nimalize ili nalichomekea tu.
So let me finish, but this is just I need to add something.
Ili uweze kuishi na huyo mtawala na mmiliki,
For you to live better with the rulers and the dominators,
punguza wivu.
reduce jealousy.
Sisemi uondoe wote, lakini punguza wivu.
I didn't say to remove all, but just reduce jealousy.
Kwa sababu upendo na wivu vinakaa mtaa mmoja.
Because the love and the jealous, they both live in the same place.
Huwezi kumpenda mwenzako alafu useme huna wivu naye.
You cannot say that you love your neighbor and you don't have jealous with him
Yaani you are partner.
or your partner.
Kwa hiyo ni kweli wivu lazima utakuwepo,
I know that the jealous must be there,
lakini kuna watu wivu umezidi.
but there are some people jealous is on high level.
Yaani wakati wote anawaza kwamba anaishi na maraya.
So every time he think or thinking that she's living with a prostitute or unfaithful man or woman.
Yaani message kiingia chwa.
Every time that he received the message, she's gonna ask the wife, who is texting you?
Nani? Nani?
Who is texting you? What's wrong?
Yaani hivi mawazo yako yote
So the way that you are thinking,
unafikiri wewe ndio ulikuwa Livingstone kumgundua yeye.
so were you the first one to discover her? Were you Livingstone to discover her?
Huyu kabla hamjaoana
So before you get married together, she had a friend too.
alikuwa na marafiki wengi. Kuna watu walisoma nao, kuna watu waliimba nao kwaya, kuna watu walifanya kazi nao.
She went to school with some people. She went to the choir. She went to work.
Wote hao ana namba zao.
She had some friend there and she has their numbers.
Watampigia, watamteksti.
They will call her. They will text her.
Usifikirie sasa unaishi na jiwe ambalo halina mahusiano na watu wengine.
Do not think like she was a stone who didn't have some relationship outside there.
Paka unafika, yani wakati wote unahisi tu mwenzako ni msaliti.
So sometimes you feel every time that, oh, my friend is a betrayer.
Yani akichelewa kupokea simu yuko na umaraya.
If you call her and she not pick up the phone, oh, she's a prostitute, she's doing some stuff there.
Yani ukituma message asipojibu,
If you send the message and she not respond on time, you say, oh, she may have something which is not good.
muamini mwenzako.
So I want you to trust your partner.
Unajua inauma kwamba unajitunza kwa ajili ya mwenzako,
You know, it is so painful when you are protecting yourself for your friend, for your partner,
alafu huyu unajitunza kwa ajili yake anakuita malaya.
and the one that you are protecting for, he's calling you a prostitute.
Punguza wivu,
Please reduce jealousy.
utakufa kabla siku si zako.
You can die and you can die prematurely.
Amen.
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 Sasa hamjasimama mnafikiri tunalala hapa.
So I want you to stand up. Do you think that you're going to sleep here?